Kuzungumzia kuhusiana na kitu ambacho kwa kinaendelea, wale ambao mko Twitter na mmewafollow Tiwa Savage na Yemi Alade, ama wale ambao mko Instagram, mliona kuwa kuna battle fulani ambayo ilikuwa ikiendelea kati ya Yemi Alade na Tiwa Savage. Hao ni wanamuziki wakubwa sana wa kike kule Nigeria. Sasa kulikuwa kuna kitu kimoja ambacho kilianzishwa. Yemi Alade eti yeye, lakini wanawake tuna mambo sisi, alitweet akiandika kwamba kuna baadhi ya wanawake, lakini akamlenga kwamba kuna msanii wa kike kule Nigeria ambaye yeye eti picha zake ambazo anapiga anaziedit ili awe na wow kidogo, lakini hana hilo kitu, ana tengeneza tengeneza. Lakini Tiwa naye mwenyewe akaja akajibu pale, akahisi kwamba ni yeye. Kwa hiyo ikawa imeendelea ni battle battle, mwisho wa siku Yemi Alade akaja pale akaomba kwamba mnisamehe wanawake wote, sikuwa na nia hiyo, najua wanawake wote tunabidi tujikubali, kama ni mwembamba, kama ni mrefu, kama uko na wowo ama hauna hivyo. Lakini bado pia akashangaa baada ya kuapologize ni kama aliomba radhi wa wanawake wote wa Nigeria, kwa sababu ilionekana kuna namna alikuwa anawasema kwamba umepigwa pasi, unapambana kuedit na kila kitu. Lakini baadaye tena amekuja ameposti picha yeye mwenyewe, kiwowo chake kinaonekana kipo nje, ameposti Instagram afu akaandika yes, akaandika pale kwamba anamtafuta yule mpiga picha kwanza, anaona kama alilala chini akaipiga picha na all kuonyesha hivi.
Kachokoza.
Lakini sasa mwisho wa siku kaonekana kwamba kwa kuna battle Tiwa naye akaenda pale akamuita kabisa, fulani usifanye hivyo vitu, achana hivyo. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna beef lipo kati ya Tiwa Savage pamoja na Yemi Alade. Sasa tumeleta kama ilivyo, lakini kwenye dada tunataka tuangalie kuhusiana na wanawake kunafikiana. Daboke, hivi nani alituloga ama tunajiendekeza ama ni nini yani? Okay, Boke.
It's no. Actually, sikuwa nafikiria kwa sababu umeniita Daboke, but nilikuwa nafikiria kwamba how imeanza muda mrefu sana.
Yeah.
Na juzi tulikuwa na topic hapa ni kwenye Mtukati, tulikuwa tunaongelea ni jinsi gani mwanamke anaweza akawa tatizo kwa jamii inayomzunguka, na one of the things ambazo tulikuwa tunaongelea ni kwamba hii kwamba we don't like to support each other.
Yeah.
Why hatupendi kusapotiana? Unajua wanaume wakigombana, kwa mfano kama hawa ni wasanii, wanaume wakigombana kwenye usanii tunasema wakiwa na bifu, wasanii wa kiume tunasema kwamba ni bifu, wanatengeneza pesa. But wanawake wakigombana tunasemaga ni mambo ya kike, mambo ya kike, umeelewa?
Ni serious kabisa ya.
Kwa hiyo hii inarudi back to kwenye jamii kwa watu wa kawaida tu ambao wala hata sio wasanii wala hata sio watu wenye majina makubwa, ni sisi tu, kwamba kama mimi nafanikiwa, kama mimi nime achieve kitu fulani, sawa, mtu wa kwanza ambaye ataniangalia atakuwa ni msichana, atakuwa ni mwanamke mwenzangu, si ndio?
Mwanamke. Kabisa. Yeah.
Kama mimi nikitokea nikiingia sehemu ya labda nimependeza, nimeingia sehemu, mtu wa kwanza kuniangalia hivi atakuwa mwanamke.
Ni mwanamke, yes.
Wanaume watakuangalia, demu mkali, demu kapendeza, unaelewa?
Wow, dem kapendeza, yani vile.
Mwanamke baadaye anakuangalia kasoro, yule dada muone kavaa kile kinguo kifupi ana mabaka mabaka, hebu muone kwanza miguu yake. Unajua? Kwa hiyo it's been like that miaka na miaka na miaka. Kwa nini hatui wa kwanza kusema kwamba okay, huyu mtu amependeza, subiri nimsifie. Huyu mtu ameachieve kitu fulani, subiri nimpe accolades zake kwamba I say umefanya vizuri.
Yeah.
Tunajaribu sasa hivi kuwa na ile female empowerment. Unamwona Beyonce, she's all about female empowerment. Yani kila siku anasema kwamba kwa sababu yeye ni feminist, kwa hiyo ana encourage wanawake tu supportiane, kwa sababu kwa miaka mingi tumekuwa tunadidimizwa na tunataka equal chance kwamba 50-50. Kwa hiyo kama sisi tunataka 50-50, sisi wenyewe pia inabidi tuanze kusapotiana wenyewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wanafanya.
Yeah.
Sasa when you come and you see kwamba tuko kwenye fight bado toka Beijing, let me imagine wakati tunatafuta hiyo equal, yes, umeelewa?
2020 by 2015. 2015 ishafika, bado tunauana si wenyewe.
Yes, tulikuwa tunatafuta 50-50. Alafu sisi wenyewe ambao tunatakiwa tuweze ku make sure kwamba ni kweli tuko 50-50 na wanaume, bado sisi wenyewe tunarudishana nyuma. Na nakumbuka kabisa wasema kwamba kama sisi hatutaweza kusapotiana, sisi hatutaweza kufikishana pale, maanake kwamba wanaume watakuwa juu siku zote. Yani hiyo we will never change.
Sababu si wenyewe ndio tuna
Hatusemi tunataka tuwe sawa na wanaume, lakini tunataka kusema kwenye opportunities, kwa sababu ukiangalia kwenye kazi mara nyingi mwanaume anaweza kawa analipwa pesa nyingi zaidi ya wewe. Ukiwa kwenye promotion, akiwa kati ya mwanamke au mwanaume, mtu gani anapata promotion? Mwanaume anakuwa favored. Sijui ukienda kwenye kazi fulani unaona kwamba ni wanaume. Ukiangalia hata rais wangapi duniani wanawake na wanaume, yani unaelewa, unahesabu kwenye sehemu za position kubwa wanaume ndio ambao wanaongoza.
wanahesabika. Wanawake wanahesabika, ya.
Sasa kwa sababu gani? Nasema kwanza wanawake wenyewe tu hawapeani support.
Hawapendani.
Kwa hiyo I think kwamba kunafikiana sisi wanawake, I think it's a nature ambayo it's a really bad habit.
Na hatutaki kuitoa, yani tumeamua tu kuikumbatia, tumeamua kuing'ang'ania.
Yes, sijui imetoka wapi, sijui tumezaliwa nayo.
Yani tupo hivi, mtu anaweza akaja, "Hey, mwaya mambo, mwaya nampenda Dela." Yule anaringa. Yani mtu kaja tu, yani anajua mimi namjua labda Dela.
Yes. Hata unavyoona
Mtu
Anaanza kukuletea information.
Insta, hata ukiangalia Instagram, Daniele, watu, mtu ambaye anakutukana na kufanya nini, anakusema ni
hatred wote. Ni
Ni
mwanamke.
mwanamke, you
mwanamke.